Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi jana aliweka msimamo wake bayana wa kukataa mazungumzo yoyote na kundi la waasi wa M23, kundi ambalo mara kwa mara amelitaja kama magaidi. Akizungumza na wanadiplomasia wa kigeni mjini Kinshasa, Rais Tshisekedi ametaka vikwazo zaidi vya kimataifa dhidi ya taifa la Rwanda kwa madai ya kulifadhili kundi hilo, kulingana na tovuti ya habari inayomilikiwa na watu binafsi ya Actuality. Awali nimezungumza na msemaji wa kundi hilo la M23 Willy Ngoma kutaka kufahamu wamepokeaje uamuzi wa Rais Felix Tshisekedi kukataa mazungumzo na kundi hilo.
Hiyo maneno unajua kwamba inaleta huzuni kwa wakongomani yote. Wakati ulimwengu mzima tunasema tuzungumuze, tunasema tuko tayari kwa mazungumzo, lakini ye anasema amekataa. Inashangaza kabisa dunia yote, unaona kabisa mtu ambaye anakataa mazungumzo.
Willy, msaada pia wa ufadhili umekuwa ukizua maneno na sintofahamu baina ya mataifa mawili, Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wewe leo weka wazi mambo haya, ufadhili wenu mnaotoa wapi hasa? Kwani Rais Felix Tshisekedi amekuwa akilaumu Rwanda mara kwa mara, huku upande mwingine Rais Paul Kagame akikanusha kwamba inawafadhili ninyi M23. Ukweli uko wapi hapa?
Hiyo kabisa ni maneno ya uongo. Unajua kwamba hiyo maneno anasemaka kila siku, anasema afiche kabisa maneno ambayo inapitikana. Unajua kwamba sisi ni Wakongomani ambao tunagombania haki zetu. Tuko na mkataba tulisaini hapa Nairobi na tulisaini ndani ya Kinshasa. Sisi tulitoka wapi? Mimi nilikuwa tumika na baba yake. Sasa na mie niko Mnyarwanda, Bertrand Bisimwa ni Mnyarwanda, General Sultan Makenga ni Mnyarwanda. Hiyo maneno yote unasikia maneno ya uongo mtupu. Ukweli iko, tulisikizana naye maneno nyingi sana, lakini anakataa kutimiza hiyo maneno, anaenda sasa kusema maneno ambayo haistahili. Hatuna hata usaidizi ya nchi fulani, hakuna Rwanda itusaidia hata na shindano hii ya bure hii, hakuna hata siku moja. Usaidizi yetu inatoka kwa wakongomani ambao wanapenda mabadiliko ndani ya nchi.
Na sio kwamba ni mataifa jirani ama nje ya Afrika.
Unajua kwamba sisi wakati tulisikilizana na Bwana Tshisekedi tulikuwa hapo porini, wakati ye alikuja kutuataki sisi tulikuwa na silaha ngapi? Tulikuwa na silaha kabisa tano hii AK47. Silaha yote yote tunayo inatoka kwa government ya Congo ambao tunapigana nao, wanatupa silaha kiolela. Tunaonesha ba video iko sehemu ya Bunagana, ya Bugusa, ya Runyoni, ya Chanzu, sehemu yote ya Rumangabo waliacha silaha. Usaidizi yetu ya kwanza inatoka ndani ya government ya Congo, madam.
Willy, unamaanisha nini? Kuna wafadhili kutoka ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Wakati tunagombana nao kila saa wanatupa silaha violela, wanakimbia, wanaacha wamura ya silaha kubwa kubwa. Silaha yote ambayo tuko nayo tulishaonesha na mavideo inatoka na serikali ya Kongo. Unajua kwamba hata wajeshi ya Kongo wanauza wa silaha wakati biko na njaa, wanauza silaha, wanauza masasi, hiyo wanafanya kabisa. Hata we kama uko na pesa unaweza kabisa kuuza saa hii AK47 au mashine gani kwa wale wajeshi ya Kongo, madam.
Willy, maamuzi sasa ya Rais Felix Tshisekedi yanatoa taswira gani dhidi ya kundi lenu la M23?
Kila siku sisi tunasema tunapenda amani, ye amekataa, anaenda anauza ndege, anauza drone ambayo iko na lenga tena sehemu ambao raia iko na sisi tunasema kwamba gisi yeye anakatala mazungumzo, sisi tunapenda mazungumzo, na kama ni vita tuko tayari kuvita na tunajua vita kushinda yeye kabisa. Wakati yeye anaenda tafuta au ndio anasaidia na Wanyarwanda wa FDLR, FDLR wanani ni Wanyarwanda au ndio anasaidia FDLR, yuko anatumika na FDLR, anatumika na ba mai mai yote, analeta SADC, analeta ba mercenaire, analeta watu nyingi sana eti ya nchi fulani fulani wamusaidie kabisa. Lakini tunasema kwamba hakuna jeshi lolote haiwezi tutisha, sababu tunagombania haki yetu, tuko na Mungu, tuko na ukweli. Jeshi yote itakuja, tutakabiliana nayo kabisa, na tuko na professional, tunajua ya kufanya, hakuna hata tishio lolote, tutajitetea na tutatetea wa raia yetu. Hii ndio tutaifanya kabisa na makini kabisa.
Sasa Willy, wakati nyinyi mnasema mtatetea raia huku raia wakiingia katikati ya mzozo wenu, hamuoni kwamba mnaendelea kupoteza maisha ya watu na mali zao na kuondoka DRC?
Hii yote inatokana na maneno ya serikali ya Kongo ambao hawapendi amani. Unajua sehemu sisi tunamiliki mami, kuna amani tele, lakini nafasi government ya Kongo inamiliki iko na mambo ya stahili, kidnapping, kuna vitu moya ambayo haistahili, mauaji kiolela. Lakini sehemu yetu ambayo tuko nayo tunaishi vizuri sana. Shida kwamba ni government ya Kongo iko tena ya kuja na wandege na wa drone hii ya bomoe mashule ba nyumbani ya watu, watu biko na kufa. Hii ndio tunasema hii kabisa, tutafata hiyo silaha sehemu yote ambayo iko ili tunyamazishe hiyo silaha.
Na mtachukua hatua gani baada ya kauli ya Rais Felix Tshisekedi sasa?
Hatua ya kwanza uliona.
Nie peke sehemu ambayo tunamiliki tunaweka kabisa sasa wa viongozi, tunaweka wa chef de cite, tunaweka batu wa kabisa waongoze hiyo sehemu. Kitu tena tutafanya sisi, tunaanguza, tuko na subiri mazungumzo, kama wanakuwa kutugombanisha tutabasukuma sasa mbali mbali kabisa, watu wetu waishi vizuri sana.
Msemaji wa kundi la M23 Willy Ngoma akihitimisha mazungumzo nami, ingawa shutuma za ufadhili wa kundi la M23 dhidi ya Rwanda zimekuwa zikikanushwa mara kwa mara na Rais Paul Kagame.
Na kwingineko ni kwamba kundi la wanamgambo linaloshukiwa kufanya shambulio la ndege zisizokuwa na rubani nchini Jordan ambalo liliwaua wanajeshi watatu wa Marekani limesema kwamba limesitisha operesheni zake dhidi ya Marekani. Kataib Hezbollah, kundi linaloungwa mkono na Iran ambalo lilichukua sifa kwa shambulio hilo siku ya Jumapili, limesema linafanya hivyo kuzuia aibu kwa serikali ya Iraq. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ameamua jinsi ya kujibu shambulio hilo, lakini hata hivyo hakufafanua zaidi. Iran imeonya kwamba italipiza kisasi dhidi ya shambulio lolote dhidi ya maslahi yake. Hata hivyo, imekanusha madai ya Marekani na Uingereza kwamba ilihusika katika shambulio la Jumapili. Taarifa zaidi inawasilishwa na David Nkya.
Ni mgogoro mpya unaoonekana kukua kwa kasi baina ya Iran dhidi ya Marekani, ambapo Iran imekanusha kuhusika na mauaji ya wanajeshi hao. Wanajeshi hao watatu waliuawa kwenye mpaka wa Jordan na Syria na ndege isiyo na rubani ambayo iliripotiwa kutengenezwa nchini Iran, hii ikiwa ni kulingana na CBS News, mshirika wa BBC wa Marekani. Makumi ya wanajeshi zaidi walijeruhiwa katika shambulio hilo ambalo lilitokea wakati wanajeshi wa Marekani walipokuwa wamelala kwenye vyumba vyao. Tayari rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba amefanya uamuzi wake kuhusu jinsi ya kujibu shambulio hilo na litakuwa kali kuliko inavyodhaniwa. Mbunge wa Republican Mike Turner, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ujasusi ya bunge, ameiambia BBC kwamba jibu la Marekani huenda likawa kali na lenye athari kubwa kwa Iran.
Is the administration is saying this is not going to be a one-off. It's not as if Iran is going to have one response from the United States.
Kama utawala unavyosema, hili halitakuwa swala la mara moja tu.
This is going to be perhaps over a period of time when they're going to see that their activities are going to come at a cost, and that they would know that the United States is going to be continually engaged as Iran has become that destabilizing factor in the region.
Sio kana kwamba Iran itakuwa na jibu linaloeleweka kutoka kwa Marekani. Hili litakuwa labda katika kipindi cha muda ambapo wanakwenda kushuhudia ambavyo kile walichokifanya kitawagharimu, na kwamba Marekani itaendelea kulishughulikia hili, kwani Iran imekuwa sababu ya kuyumbisha uimara wetu katika eneo hilo.
As the administration is saying, this is not going to be a one-off. It's not as if Iran is going to have one that destabilizing factor in the region.
Ameongeza kwamba ni lazima Marekani kuchukua hatua kali ambazo zitatoa onyo kwa nchi nyingine zenye mpango wa kusogelea kambi za kijeshi za nchi hiyo.
This needs to be responded in a way where they understand that we're not going to just continue to play defense.
Hili linahitaji kujibiwa kwa njia ambayo wataelewa kuwa hatutaendelea kuleta mchezo kwenye kujilinda.
There's been over 160 attacks on American troops during this period of time.
Kumekuwa na mashambulizi zaidi ya 160 dhidi ya askari wa Marekani katika kipindi hiki na kusababisha hasara kubwa.
This is the first that has resulted in casualties. We're not going to allow that happen again without Iran understanding that this is a conflict that is going to come on their doorstep.
Hatutaruhusu hilo kutokea tena bila Iran kuelewa kwamba huu ni mzozo ambao utakuja kwenye mlango wake.
This needs to be responded in a way where they understand that we're not going to just continue to Iran understanding that this is a conflict that is going to come on their doorstep.
Wakati huo huo, Marekani inachukua hatua za kuimarisha usalama katika eneo ambalo shambulizi hilo lilitokea, ambapo wanajeshi wake wapo kwenye misheni inayolenga kupambana na kundi la Islamic State. Ulinzi zaidi wa anga umeimarishwa kwenye kambi hiyo, ikiwa ni pamoja na mfumo ulioundwa kuzuia ndege zisizo na rubani. Katika miezi ya hivi karibuni, kambi kadhaa za kijeshi za Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati zimeshambuliwa na wanamgambo waliopewa mafunzo, wanaofadhiliwa na kupewa vifaa na Iran. Ni mara ya kwanza kwa shambulizi kama hilo kuwa wanajeshi wa Marekani katika eneo hilo tangu kuanza kwa vita huko Gaza vilivyochochewa na shambulio la Hamas la Oktoba 7 dhidi ya Israel. Kumekuwa na mashambulizi mengine kwenye kambi za Marekani katika eneo hilo, lakini hakujawahi kuwa na vifo vilivyoripotiwa. Maafisa wanasema kwamba maeneo ya Marekani nchini Iraq na Syria yalishambuliwa kwa zaidi ya mara 165 tokea tarehe 7 Oktoba. Mwezi uliopita, Marekani ilifanya mashambulizi ya anga dhidi ya makundi yenye mafungamano na Iran baada ya wanajeshi watatu wa Marekani kujeruhiwa, mmoja ikiwa ni vibaya sana katika shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye kambi moja kaskazini mwa Iraq.